Shalom, shalom watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johannes John. Nikukaribishe kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Na leo tunaenda kuangalia ndoto sita utazaa sana na kila utakachokifanya kitafanikiwa. Unapoona ndoto hizi jua utazaa sana na kila utakachokifanya kitafanikiwa. Kwa sababu gani? Ndoto huwa zimegawanyika katika kategoria tofauti tofauti. Kuna ndoto zinazoonesha onyo la Mungu juu ya maisha yako. Kuna ndoto zinazoonesha baraka za Mungu, lakini pia kuna ndoto zinazoonesha kwamba Mungu alikutuma kufanya nini hapa duniani. Sasa unapoota ndoto hizi, ni Mungu anaonesha kwamba utaongezeka na kuzaa. Kumbuka ukisoma kitabu cha Ayubu 33:14 mpaka 16, anakwambia Mungu hunena na sisi mara ya kwanza hata mara ya pili, japo mtu hajari, katika ndoto, katika maono, katika usingizi wajiapo watu kitandani, ndipo huyafunua masikio yetu na kuweka wazi mafundisho yetu kwa jina la Yesu Kristo. Lakini ukisoma Hesabu 12:6, Mungu mwenyewe anakuweka wazi, anakwambia hivi kwamba akiwepo nabii miongoni mwenu, mimi Mungu nitanena naye kupitia ndoto, nitajifunua kupitia maono, lakini si kwa mtumishi wangu, yeye ni mwaminifu katika nyumba yangu yote. Musa nitanena naye wazi wazi. Ndoto hizi jua Mungu anakwambia utazaa sana. Ndoto ya kwanza, unapoota mti umezaa matunda mengi sana na yameiva. Matunda ni ishara ya baraka, kustawi, kufanikiwa, kupata. Mti ni ishara ya uzima, ishara ya neema, ishara ya uhai, ishara ya kustawi. Sasa unapoona ni matunda yaliyoiva, ina maana ni ishara ya kupata matokeo mazuri. Ndoto ya pili, ndoto unashangaa shamba lako limestawi vizuri. Shamba ni ishara ya neema, ishara ya utukufu wa Mungu, ishara ya matokeo, ishara ya baraka, ishara ya kupata kitu sahihi. Lakini kuona kitu kimestawi ni ishara ya kupata matokeo, ya kubarikiwa, ya kuzidiwa, ya kuongezeka, ya kuwa na afya njema, maisha mazuri. Ina maana kwenye field zote, iwe ni kwenye mahusiano, kwenye kazi, kwenye huduma, kwenye biashara, Mungu anakuwa anakuonesha kwamba amekubariki na ameachilia neema. Ndoto ya tatu, ndoto unashangaa unapewa au unalipwa pesa nyingi. Pesa ni ishara ya kuzidishwa, ishara ya hazina ya gizani, ishara ya kitu unachopewa na Mungu kama aidha zawadi, kama ujira au kitu chochote ambacho baada ya matokeo fulani. Ndio maana Yesu akamwambia Petro, nenda ukavue samaki, yule wa kwanza ufunue kinywa chake, utatoa shekeli, utaenda ulipe kodi kwa ajili yangu. Kwa hiyo Mungu anakuwa anakutimizia yale matakwa yako. Ndio maana maandiko yanasema kwamba usijisumbue kwa neno lolote, nitakula nini, nitavaa nini, kwa sababu Mungu yeye wa mbinguni anajua. Kwa hiyo ukiona hivyo, jua Mungu amekufungulia malango ya baraka, iwe ni kwenye kazi, biashara au huduma. Ndoto ya nne, ndoto unashangaa unajiona ndani ya biashara kubwa. Je, unajiona upo kwenye biashara kubwa ya aina gani? Unauza vyombo, unauza nguo, una kampuni, ni mfanya biashara, unajiona unafanya nini? Biashara ni ishara ya baraka, ni ishara ya kitu cha kufanya ambacho Mungu ataachilia baraka. Ndio maana maandiko yanasema kwamba Mungu anabariki kazi ya mikono yako. Kwa hiyo biashara ni kazi ya mikono yako ambayo Mungu anakuonesha kwamba atakuzidisha, atakupa fursa, lakini pia utafanikiwa. Tano ni ndoto unashangaa unaona samaki wengi au unaona unanyeshewa mvua nyingi. Hiyo ni ishara ya wazi kwamba Mungu atakuzidisha. Ndio maana wakina Petro walivua usiku kucha bila kupata kitu, lakini Yesu alipokuja akawaambia, twika nyavu zenu kilindini, ndipo wakazidiwa na samaki. Kwa hiyo samaki ni ishara ya baraka, kuzidishwa. Ndio maana pia maandiko matakatifu yanasema kwamba huwezi ukamwomba baba yako samaki akakupa nyoka. Kwa hiyo samaki inaonyesha ni kitu chema, baraka. Lakini pia unakumbuka kipindi kile cha umati, Yesu akaamsha vipande viwili Amini vipande vitano vya mikate na samaki wawili akawabariki. Watu zaidi ya wanaume 5,000 wakala na wanawake wengi na watoto wakala wakasaza. Wakaja kukusanya pia vikapu 12. Hii inatuonesha samaki ni ishara ya baraka, lakini pia maandiko yanasema nitakunyeshea mvua ya baraka. Mvua ni ishara ya kustawishwa, kubarikiwa, lakini pia kuneemeshwa na kutakaswa. Ndoto ya sita ni ndoto unashangaa unaona namba 8 kwenye ndoto, kwenye maono au hata kwenye mazingira tofauti tofauti, huwa unaona namba 8. Namba 8 ni ishara ya kuzidishwa kibiblia, ni ishara ya mwanzo mpya, ishara ya namba ya Roho Mtakatifu, namba ya malaika ambayo inamaanisha mwanzo mpya. Ndio maana kipindi kile ukisoma kile kitabu cha Mwanzo kuanzia sura ile ya 2, tunaona Nuhu yeye baada ya gharika kutokea, kwa mwanzo wake mpya ulikuwa ni wa watu 8. Lakini pia inaonyesha kwamba sisi ni wadogo sana, lakini Mungu ametukuza, ametupa neema. Kwa ni ishara pia ya kuzidishwa ukisoma kile kitabu cha Zaburi 8. Kwa hiyo haya nakwambia haya kwa sababu gani? Nakufundisha haya ili ujue unapoona sauti ya Mungu au unapoona picha kwenye ndoto au unapoona kitu kwenye ndoto, Mungu yeye anazungumza na sisi kupitia mafumbo, kupitia ishara, kupitia namba, kupitia hali tofauti tofauti, hata sauti, hata mawazo, hata neno lake. Kwa hiyo lazima tuwe makini kujua sauti ya Mungu ili Mungu atusaidie. Kuna kitabu cha ndoto, fasiri zake, lakini pia na maandiko na namna ya kuweza kufasiri. Lakini pia tuna vitabu namna ya kusikiliza sauti ya Bwana na namna ya kutembea nayo, namna ya kutembea na Roho Mtakatifu na malaika, na namna ya kuishi maisha bila mapepo, bila giza. Tuna vitabu ambavyo vimewafungua watu wengi. Vitabu hivyo vina nguvu ya Mungu, ukivisoma tu moja kwa moja unafunguliwa hapo hapo. Watu wengi waliochukua hivyo vitabu maisha yao yamepata matokeo kuliko kawaida. Na wewe leo ukichukua hatua utajifunza, lakini pia utafunguliwa na kuwa mtu mwenye baraka na neema. Lakini pia usiache kututafuta kwa ajili ya ushauri, ushauri juu ya masuala ya kiroho, ushauri juu ya mahusiano, lakini pia ushauri juu ya utajiri na mafanikio. Je, ni mtu ambaye umeachwa na mwenzi wako? Ni mtu ambaye uchumba unakusumbua? Ni mtu ambaye hujawahi kuwa na furaha, unateswa kwenye mahusiano? Ni mtu ambaye mpaka leo umekataliwa na unatamani kujinyonga? Ni mtu ambaye uchumi wako umedorora, haupigi hatua, hauna maono, haujui ufanye nini? Ni mtu ambaye hujui Mungu amekuita kufanya nini hapa duniani. Ni nini kinakela na kinasumbua maisha yako? Kumbuka maandiko yanasema, Hosea 4:6 inasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa, kwa sababu umeyakataa maarifa yangu, na mimi nitakukataa usiwe kuhani wangu. Sasa Mungu ametupa neema tukufundishe. Tuna vitabu zaidi ya 100 kwa sasa. Unaweza ututafute vitabu vyovyote unavyokuwa unahitaji vya uongozi, vya vitu tofauti tofauti vitakavyokujenga na kufanya nyota hapa duniani. Maisha yako ukichukua hatua leo ukamwamini Yesu Kristo, na kupa uhakika maisha yako yatafika mbali na kuwa nyota hapa duniani. I love you so much. God bless you. Jesus loves you. Holy Spirit loves you. Our Holy God loves you so much. Thank you for watching.